Kakamega Homeboyz harassed Gor Mahia.
Walitufeel.
What did you do that you felt iliwasumbua na nini walifanya ambayo iliwafanya wakawapiga?
Okay, pale naweza sema ile sub ambayo tulipiga pale kutoa Buba ilitucost sana. Vile tulitoa Buba pale ambapo right wing yetu Gor Mahia walianza kutumia.
Mwenzako anasema Buba kutoka ili affect game. Haiko affect game. Hata before Buba atoke, Homeboyz wangekuwa kitu kama 3-0 up.
What happened?
Before Buba, so Buba kutoka, haiwezi kuwa eti Buba kutoka.
Why were they not 3-0 up?
They were so wasteful. So wasteful. I think jana kuna player mmoja nilimiss hapo, Otanga. I think Otanga hiyo kukaa nje ni kama amerust sana pia. He was so wasteful jana. I think tu forward ya Kakamega Homeboyz yote jana ilikuwa so wasteful na ilifika mahali hadi nikatamani mtu kama Omolo aingizwe hata mapema, lakini kocha alikawia kupiga hiyo sub. So mimi tunaweza sema ni Kakamega Homeboyz walikuwa washinde game first half.
Ladies and gentlemen, this is Big Sport Africa na mimi ni mganga wa soka. Karibu kwenye show kubwa, the biggest, the dopest, the best show we have across East and Central Africa. Show inakujia kwako mara moja kwa wiki jamani. Leo sipo peke yangu, ninao vinara, ninao viongozi, wengine ni wa timu ambazo haziwezi beba ligi, wengine ni wa timu ambazo zinapeana ligi. Kwa marefu 9 10 ni kwamba lazima tujue tuna nani na nani ambaye hayupo. From my left, my father left. Nataka last time nilisema mkono ya kulia mtu akaweka ya kucheka. Nataka leo tuanze na mkono ya left, farthest corner.
Jack Kakamega Homeboyz.
Mbona unaongea polepole? Usiongee vizuri.
Jack Kakamega Homeboyz, mimi siogopi.
Yes. Mtu akipeana ligi unakubali huyu ni Kakamega Homeboyz.
Ni sawa.
Kando yake
Ushaona ligi mkibeba ligi?
Samwana J, Outer Kayole Branch, FC Leopard, Ingwe ya Matere.
Samwana J.
Yeah.
Huyu J siku moja itabidi tujue ni nani. Mtazamaji, for the newest viewers, kwa mashabiki wageni, fika kwa kurasa zetu za YouTube, TikTok, Instagram, Twitter, wasomi wa Twitter jamani, msitupite. Facebook ni Big Sport Africa na unabonyeza kidude, just click the bell in a way that tukiweka show kama hii mwecheche murwa zaidi inakukujia mara hiyo hiyo. Viongozi, Game week 29 iliisha, game week 30 approaches, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tumekuwa na some games, tumekuwa na games za Kenyan Premier League. Jamani. Tukakuwa na games za Mozzart Bet. Nataka tuanze na post match kwanza. Tukitoka hapo tunasonga tukisonga mbele tuone vile mambo itakuwa, sababu ni kama watu wameamua hii ligi wapeane tu, si ndio?
Yeah.
So finally Gor Mahia only needed 6 points to win the league, si ndio? As we speak, they have taken 3 points kibindoni. They only need 3, si ndio? Gor Mahia played against a good Kakamega Homeboyz side. Na walipiga mechi wapi? Wewe najua ulienda game. Walipiga mechi wapi?
Mumias Complex.
Mumias Complex. The great Mumias Complex jamani.
Yeah.
Wewe ni mtu wa Kakamega Homeboyz, wewe Jack. Nianzie hapa kwako kwanza. Ulionaje game? Matokeo yalikuwa vile yalikuwa. Well, how did you see the game kwanza?
Okay, first of all, game ilikuwa poa. Nashukuru vijana walicheza game poa. Walijituma sana, but just a small mistake ili happen. Sisema big, it was just a small mistake. Hapo tu kidogo tu, dakika za mwisho ikakuwa hivyo venye kwa tukajifunga, but vijana walicheza game poa and na congratulate, game ilikuwa poa. Siwezi sema oh tulicheza vibaya, tulicheza game poa sana. Ni ile tu makosa kidogo tu ilifanyika tu hapo, lakini vijana wako sawa.
Tactically, how did you see Kakamega Homeboyz? Because when I looked at Gor Mahia, niliona walikuwa na madefender kama, was it 5 ama 6 kwa team? They had walikuwa na bench yote ya defense plus first starting 11 ya defenders. Tactically, how were you people, mlikuwa mmejiset aje hapo?
Okay, si hapo tulienda game tulikuwa na mind ya kushinda game. But hao walikuja in a way of defensive. Ukiangalia walicheza na defender watano pale nyuma, walikuwa na defender watano. Of which ukianza tangu ligi ianze haijawahi, hawajawahi cheza hivyo. Hawajawahi. Lakini game ya jana walipiga pale nyuma defender watano. Lakini si tulijikaza venye tuliweza, tulicheza, tulicheza, tulipossess. Lakini yote tisa tunasema matokeo ilitokea.
Samana J.
Imeenda pia.
Yeah.
Huyu mtu ni wa Kakamega Homeboyz. Ukimsikiza swali nimemuuliza tactically how they set up themselves. Ameongelea Gor Mahia actually. Hajajibu vile hao walikuwa wameset up.
Sikuwa nimemaliza ukachukua.
Oh, sikuwa nimemaliza.
Sikuwa nimemaliza.
I am very sorry kwa niaba ya mashabiki wa Kakamega Homeboyz jamani. Niombe msamaha.
Sijamaliza.
Nimerudisha kwako sukani.
Haya, ukiangalia vile tulicheza, cheza na formation yetu ya kawaida, madefender wanne, kijana mdogo Kenya 1 under 20 alikuwa pale kwenye mchuma na uliona vitu ambayo alifanya.
Yes.
Alicheza kama yeye defenders wetu pale Potiphar, Kajos mwenyewe, hao walicheza vizuri sana. Ukiangalia vile Buba alicheza, tulikuwa poa, tulicheza vizuri sana. Ukiangalia mawings wetu, shwari kabisa. Ukiangalia pale hatukuwa na kijana wetu ambao tunategemea anaitwa Oliver Majaka, hakukuwa. Alikuwa na injury. Lakini tulileta pale kijana anaitwa Otanga. Lakini uliona vitu ambavyo alifanya.
Jack,
Wasteful.
you mentioned the players and that is very good. Wapi when somebody looks at the results of the game, anaweza pata different version, labda aone Gor Mahia ililemea Kakamega Homeboyz.
Yeah.
But if you go back to the aspect of the game, you realize to a bigger percentage, by the way, Gor Mahia being the league leaders, Kakamega Homeboyz harassed Gor Mahia.
Walitufeel.
What did you do that you felt iliwasumbua na nini walifanya ambayo iliwafanya wakawapiga?
Okay, pale naweza sema ile sub ambayo tulipiga pale kutoa Buba ilitucost sana. Vile tulitoa Buba pale ambapo right wing yetu Gor Mahia walianza kutumia. Nao ndio ambapo ilitusumbua sana. Buba vile alitoka, kidogo ikatulemea. Juu unajua Buba ni ule mtu ambaye alihandle pressure. Na unaona hao kidogo walitoa watu, unaona sasa walikuja wakakuja wakajaza mid yao. Uliona vile Enoch Morrison alipata kadi yake before hata apate kadi yake. Uliona venye wanafanya. Uliona Ben Stanley alikuja na ni kijana mzuri. Alikuja akaongeza nguvu hapo. Ukiangalia hata bao mahali ilitoka, Ben Stanley ndo alianzisha run yake. Na ukiona alikuwa poa. So mi makosa yetu naweza sema si kama Homeboyz, kitu ambayo tulifanya makosa kubwa sana ambayo kocha alifanya, kutoa Buba kwa uwanja. Sub ya Buba.
Samana J.
Yeah.
Ameandika na mate hapa manake jana Gor Mahia uliandika na wino akamaliza story. Wewe uliona hiyo game. Gor Mahia uliwaonaje?
Gor approach yao venye amesema formation yao ilianza na madefenders watano. I think approach yao ilikuwa wa contain game first half.
Lakini si the best way to attack is to defend.
Is to defend, but best way to
Attack is to defend. And the best way to defend is to attack.
Formation Gor walikuja nayo, walikuwa wamekuja contain game first half. That's why unaona sijui, but sidhani, but hatujaiona hii season wakianza na madefender watano, but walianza na madefender watano jana. I think walikuwa contain Homeboyz first half, then second half wakuja waongeze creativity kwa team.
Turbo.
Turbo, mtu kama Ben Stanley. Ben Stanley ni player mzuri, ni player pia venye uliona akiingia alichange game. Mwenzako anasema Buba kutoka ili affect game. Haiko affect game. Haiko affect game. I think hata before Buba atoke, Homeboyz wangekuwa kitu kama 3-0 up.
Okay.
Yeah.
What happened?
Before Buba, so Buba kutoka, haiwezi kuwa eti Buba kutoka.
Why were they not 3-0 up?
They were so wasteful. So wasteful. I think jana kuna player mmoja nilimiss hapo, Otanga.
A lot of chances.
I think Otanga hiyo kukaa nje ni kama amerust sana pia.
Wamemwezi.
He was so wasteful jana. I think tu forward ya Kakamega Homeboyz yote jana ilikuwa so wasteful, na ilifika mahali hadi nikatamani mtu kama Omolo aingizwe hata mapema, lakini kocha alikawia kupiga hiyo sub. So mimi tunaweza sema ni Kakamega Homeboyz walikuwa washinde game first half. Na hata mtu mwenye nilikuwa na watch naye game pale complex nilimwambia football huwezi miss hizi chance zote, then you end up kushinda.
No, ushinde.
Yeah.
So you guys, I'm getting something you're saying. Yesterday, Gor Mahia struggled to win.
They struggle so much.
But on the other side of the, on the flip side of the coin, this is what some of us can say. Gor Mahia anaongoza ligi and Gor Mahia needed 6 points.
Yeah.
Wakati niliona lineup ya Gor Mahia, niliona the coaching in Aknor because I looked at him and I felt he has decided to win the game. It does not matter the way in which he wins the game. Because Kakamega Homeboyz, even if you look at the highlights, They played a very good football. But Gor Mahia bet them overall. So Gor Mahia walishinda game. And umesikia akiongelea, anazungumzia mambo na subs, ndio?
Yeah.
So then I'm asking myself, was there a question of quality? Jack.
Yeah, ukiangalia hapo pia vile ndugu yangu amesema, quality ina matter. Juu saa zingine angalia pale, ukiangalia kama wewe ni fan, ukiangalia mpira, kuna ule mchezaji ambaye akiletwa kwa uwanja, ai pale kidogo, au unaona hapa hivi yenyewe haiko. Kuna hesabu ambayo anapiga hivi haiingiani. Hiyo hesabu yake haiingiani. Lakini kuna ule mchezaji ambaye ukimleta kwa uwanja hesabu yake itaingiana. Mbona niseme hivyo? Hapo hivyo Otanga angetolewa mapema. Second half ikianza Otanga alikuwa atoke. Wangeleta Omolo. Juu ukiangalia jinsi Omolo aliingia uwanja, alichange. So unaona hapo ndo nakwambia hapo sasa unaangalia huyu mchezaji ndio amekuja, ameleta impact gani? Lakini sasa venye ndugu yangu amesema Otanga amerust. Hiyo ni ukweli. Ako sawa lakini amerust. Chances, kuna vitu ambao unapata hapo hivyo. Umebaki na goalkeeper. Unapiga huko wapi? Wacha kuconvert ucheze rugby.
Kupiga assist na
Wacha piga tu rahisi. Finesse.
Mnacheza kwa pahochie football.
Hapana, angalia mpira ya jana.
Jana waliweka mpira chini.
Angalia mpira ya jana. Pale complex, ukiangalia uwanja wa complex, watu walidharau, walisema oh complex sijui maji imejaa nini.
The Great Complex.
Angalia uwanja wa complex. Angalia nyasi vile ilikuwa unajua ile nyasi ambayo kwa Kiluhya tunaitwa likundi.
Imelaliana, nyasi imelaliana. Nyasi imelaliana.
Unaipata. Hiyo nyasi ni nyasi safi sana, natural. Yenye unaweka ball mpira ilitembea. Pale nayo tulicheza mpira. Ni ile tu chances ndio kidogo hapo hivyo tulimiss.
Mtazamaji anavyo explain utasikiza na ukajua kwamba this one is a loser, vile unasikia akizungumza na aki explain.
Kama vile FC.
The winners, tuko kwanza hapo kwa mpira ya Gor Mahia, ya Homeboyz na Gor Mahia. Tukimalizia hii mambo ya Gor Mahia na Homeboyz.
Yeah.
Homeboyz jana anaweza semekana kwamba alianza kupatia Gor Mahia ligi jana. Kwa wale ambao labda wanataka ligi kama FC Leopard kama wewe. Homeboyz jana alipigwa na Gor Mahia tunavyozungumza anahitaji tu one more win and atakuwa the champion. Where do you stand? Especially as an FC Leopard fan.
So painful. So painful that labda Gor anaweza beba ligi kwa mechi ijayo.
Unasema labda.
Labda. But bado kuna chances.
You still believe?
I still believe. I still believe.
Ngoja kwanza.
Yeah.
Mathematically unasema it is
Mathematically, yeah, mathematically. Paka venye 1 plus 1 itakuwa 2.
Sawa, endelea.
Hapo ndo nitasema ligi imeenda. Jana venye umesema, I think Gor venye walikuja kwa ile game, unajua sometimes when you want to be a champion, kuna wakati unafika si lazima ucheze vizuri.
Bora unacheza.
Bora kitu unataka ni results.
Bora ushinde.
Results. So jana Gor, ukiangalia structure walikuwa nayo jana kwa hiyo game na approach yao, kitu walikuwa wamekujia ni points 3. Despite the fact that hawaku make chances mingi kwa hiyo game na pia hawakuonyesha hata dalili ya kushinda hiyo game, but wamekuwa kwa hiyo level ya hiyo pressure. Jana wali contain pressure hizo 90 minutes na sub zao, tactically sub zao zilikuwa mzuri sana. Akanor jana I think ndo niliona sasa ile tactic ndani yake.
Jana ulikubali
Jana nimeanza kumkubali.
Ashaona?
Ashaona ni kama asha sense that liga iko mbali kuisha na wanakaribia kombe, so an approach it hata inaitwaje, inaitwa Aram football, hata kama ni Aram football atacheza na yeah.
Ngoja kwanza hapo kwa Ram football. There is something you are saying but you are not saying. Kuna kitu unasema lakini pia hauise. Let me try to say it your way. You're saying maybe the aspect of Gor Mahia bringing in foreigners as a coach, as an assistant coach, as players inawasaidia kubeba hii league.
Imewasaidia.
Them going for quality over other teams. That Gor Mahia inaweza pigwa mawe lakini kwenda kwa soko ambao Gor Mahia ameenda soko kutafuta outsiders inawasaidia kubeba league.
Imewasaidia.
Are we there?
Yeah. I think mi kitu nilisema ni hata naisema leo kwa isho, ile signing Gor walipiga Januari ya Duang, hiyo signing ime make difference, a very big difference.
Kwa attack ya kwa midfield ya Gor Mahia.
Gor.
Na hiyo ndio kitu imewapatia uzito sana hapo mbele na nimewapush sana hiyo signing ya Januari imekuwa na tena Frank kurudi kwa timu kutoka majuu na experience.
Na Sylvester
Na experience kwanza sasa Frank hiyo experience amepata Imewasaidia.
mawasaidia. What do you have to say to your coach, Bwana Odhiambo Patrick?
Ah, Pato anajua. Na nilimwambia. Jana nilimwambia. Nilimpigia mpaka simu nikamwambia Pato hapo naye.
Mwanza kupiga simu kama Rama hapa. Rama pia anapiganga mambo ya simu sana. Endelea.
Lakini Arama naye ni ujinga. Ndio unamwambia coach yenyewe, unajua saa zingine si ati ukipigia coach simu juu mmeshinda ama mmeshindwa unaenda kumkashifu. Unamwambia tu coach ulifanya hivi. Lakini mimi nilimwambia Pato kuna mahali ambapo inafika. Kijana kama Omolo. Omolo ni mzuri kukuja second half jinsi ambavyo unafanya. Lakini sasa shida umpatii time ya kucheza.
Yeah.
Ukiingiza Omolo dakika 70. Hapana. Hiyo ni hapana. Leta Omolo vile tunaingia second half, leta Omolo kwa uwanja. Nilete Omolo ndani ya uwanja. Atazaa matunda. Na ukiangalia mabao zenye Omolo amefunga, akianza lazima atafanya jambo. Akiingizwa mapema lazima afanye jambo.
Jack, as we head on to other games, I'm asking the last question about Gor Mahia. Do you think from where we sit, Gor Mahia are the champions to be season 2025-2026? Yes or no?
Yes.
Do you think Gor Mahia are the champions in waiting or are champions to be season 2025-2026?
I don't think.
Mtazamaji, you are saying you don't think.
Nah.
Say why and we go ahead.
Unajua Gor Mahia anahitaji hizo points 3 ndio abebe league, na hizo points 3 si ataenda sokoni anunue ama he'll fight for them. Na hizo timu zingine pia ma ligi imefikia saa hii hakuna timu rahisi.
Hata jana ilikuwa rahisi.
Yeah, hakuna timu rahisi.
But Gor won.
Hata yeah, walishinda, but mi venye niliwaambia tu mpaka venye mathematically itakataa.
1 plus 1.
Yeah, hapo venye 1 plus 1 itakataa kwa 2, hapo ndo tutakubali ligi imeenda. But as long as bado kuna hiyo chance na vitu vyenye nimeona kwa mpira kwa sana sana, so ni kama 2-3 hapa Kenya na tena nje ya Kenya, bado kuna chances that FC itabeba hii league.
Mtazamaji, tumesikia hekaya za Abunwasi. Hizi ni hekaya za Samwana J. Na tupo ndani. Haya ni maneno yake, sio maneno ya Big Sport. Maneno ya Samwana J. Samwana J na Jack.
Yeah.
Kumekuwepo na mechi zingine. Sofapaka, Bahati yote ya Mungu, kama mapenzi ya Mwenyezi Mungu, 2009 champions wa ligi ya nchini Kenya wamedondoshwa. Walipiga sare na Mathare.
Yeah.
Hiyo game tuanzie wapi? Jack.
Okay, naweza sema kwa mpira kuna vitu mbili. Nyinyi wenyewe wachezaji wenyewe ndio mtaunda historia, na wachezaji wenyewe ndio mtafuta hiyo historia.
Ama muundiwe historia.
Ama muundiwe. Sasa hiyo kufuta ndio kuundiwa na watu wengine.
Oh.
Kwa sababu ukiangalia hapa vizuri, Sofapaka ni ile timu yenye ilitoka pale chini NSL ikakuja ligi na ikabeba.
Ikabeba direct.
Iliunda historia yake. Lakini kufika sasa ambapo tunaongea, wenyewe ndio wamefuta historia yao wenyewe. Manake unaona saizi wamerudi pale NSL. Na pale NSL si rahisi. Si rahisi. Afadhali ligi. Pale naye ni noma.
Na nataka pesa pale kusafiri.
Kusafiri. Na ukiangalia saizi wanahangaika, wana
Struggle.
Fedha.
struggle sana. Fans hawana. Hawana. Presida wao alienda.
Ilikalekwa kaenda. Samwana J.
Yeah.
Mathare ilipiga sare na Sofapaka, Sofapaka kateremka. Na the 2008 champions, unajua ni champion mmoja alikuwa anateremsha champion mwingine.
Teremsha mwingine.
Mimi vile niliwaangalia kidogo kimpira hawakucheza vizuri sana. I don't know why. Wewe nilikuona ukitazama mechi number 1 Sofapaka, then we go to Mathare.
Sofapaka ni si ati hiyo mechi ndio imewateremsha. Sofapaka already walikuwa washateremka. Hii season Sofapaka aliteremka wakati second leg ilianza. Hapo ndo nilijua Sofapaka hatakuwa nao pamoja msimu ujao.
Ukiangalia hiyo kuna maplayers, kuna key players walitoka. Kwa hivyo walikuwa na defender mzuri sana hapo, akatoka akaenda KCB.
Mkawaibia Waswa.
Tukachukua Waswa.
Polisi wakachukua Ondimo.
So I think hapo ndo masaibu ya Sofapaka.
Ndio.
Unajua kuna time pia unaweza kuwa na struggle financially, but uko na players, uko na some two three quality players wenye wanaweza kubeba kwa huo muda, lakini walishindwa venye wata contain hao players wabaki kwa team. Na hii ball ya sahii kama una mchuzi inakuwa ngumu.
Sofapaka, since last season ikikaribia kuisha, they have been struggling. So somebody can argue aseme whatever you are saying is partly, but it's not the main reason.
So ile season nyingine walicheza playoffs last season ndo waliponea kidogo.
After the president kwenda actually, Eli Kalekwa
Hii season sasa wameteremka.
imewakuta. Mathare.
Mathare United, I think ni
Vijana wakina Mark Makwata.
one of the team pia imeniimpress kwa hii ligi hii season. Playing style yao ni vijana mtaani, pia ni timu imejicontain poa. Ukiangalia playing style yao wamesumbua the big fish sana. Ukiona kama ile game yetu nao AFC nao.
Sema, ongea hapo na sauti. Unajua uwecha kupunguza sauti. Na kufika hapo naona unapunguza sauti.
Ni uchungu, ni uchungu
Ni
Mtazamaji
sana.
uchungu, ni uchungu.
anajaribu kusema Mathare alimdhalilisha, alimpiga, alimbamiza, alimdhihaki, alimtesa, alimnyonga FC Leopard magoli 4.
Anaifeel. Hiyo siku asali ilikuwa sumu.
Samana je, endelea.
Yeah. Mathare nafurahisha, Mathare bado wako kwa ligi. Mathare ni zile timu zenye pia ungependa kuona kwa ligi juu ni zile timu zenye zinalea vipaji. Natoa players pale kutoka pale mtaani, kutoka chini kabisa grassroots. Alafu playing style yao pia ni mzuri. So ni zile team, one of the teams pia naweza taka kuziona zikiwa kwa ligi, zikiendelea kwa ligi zikicheza.
I think one thing with Mathare, something that maybe stands out ni kocha wao Kama. Because I hear some people call him Guardiola, wengine wanaita pia Ambani Guardiola. So I don't know who is the real Guardiola and who is the prodigy. I don't know who is who, but all in all, kila mtu aite vile namuita. I think he is a one standout person because amecontain hii team. It might not be winning trophies, but haiko kwa relegation, but ilikuwa hapa mid table. Na for a team like Mathare, especially being more, Mathare is more of a community team. Ni naweza sema it's congrats and kudos to them. What do you think about Coach Kama in charge of Mathare and how far they can go?
Ukiangalia kocha wao ni mtu ametulia. Unaangalia vile anajua kukuza vipaji, anajua kuongea na vijana wake. Vijana wake wanacheza mpira mzuri. Ukiangalia vile wako, venye ndugu yangu amesema, wanatoa chini. Wanakuja hapo hivi na unaona wanaunda jina, wanaonyesha yenyewe hapo hivi kuna kitu. Na unaona anaenda timu kubwa, wanauza. Of which unaona wamefanya kitu poa, na hiyo ndio kitu yenye ukiangalia saizi ndio matimu zinataka. Wacha tukuje tuonyeshe uwezo wetu. Lakini wako sawa. Kocha ako sawa kabisa.
The other game we had was Bidco played against Kariobangi Sharks.
Sharks.
Game iliisha draw. The game was in Wanguru. One thing about Bidco, one thing about Sharks, then we go to pigia story ya Mozzart Bet kidogo.
Kidogo hapo kwa Bidco kidogo naona wakienda. Watafuata Sofapaka.
Nasema Luere.
Yao ni kama imefika, safari imefika mwisho. Manake kuna zile vitu ambazo kama chances mingi walipata, wanauza, wanafanya yani vile wanataka.
Hata Bidco alianza ligi poa sana.
Sana, sana.
Walianza ligi vizuri.
Lakini afika hapo katikati wanaachilia. Kumaanisha yao ni kama imefika mwisho. Juu wako na unajua
Moment.
Maji yamezidi unga.
ukiweka saizi Bidco hakuna kitu yote hawana. Bidco kama ni fans wako na kila kitu.
True.
Hautasikia Bidco analalamika huo hawajalipwa, hawajafanya.
Lakini mafans watatu. Anyway, endelea.
Haina shida, kuwa na mafans watatu ni sawa. Mnaweza kuwa na mafans dunia mzima lakini hakuna chochote mnapata.
What are you saying?
So unaona hapo, ukiangalia hapo kidogo jinsi ambavyo Bidco walikuwa vizuri, lakini sasa hizi ni kama maji yamezidi unga.
Wakunywa uji.
Pika uji.
Ni mbaya.
Silali.
Ni mbaya. Samana je?
Yeah.
Walicheza na Kariobangi Sharks.
Kariobangi Sharks.
Just on top of Bidco, I think, in Kariobangi Sharks.
Yani Kariobangi Sharks. Kwa maoni yangu ni hizo timu tatu zitafuatana hivyo. Sofapaka, Bidco na Hiyo ni mtazamo wangu na ubashiri wangu, labda sio nikiisha Bidco na Kariobangi Sharks wanaweza kuwa namfuata mwana Sofapaka.
Siseme hivyo bwana.
Kariobangi Sharks, I think mtindo wao kucheza ni mzuri, wamekuwa kina cha talents, but saa mali imefika ni timu yao imekuwa a very young team hii season, but shida yao kubwa imekuwa finishing.
You know, we sat with one coach wa timu moja hapa kwa hii EPL juzi, less than 2 weeks. In fact, less than a week. And the coach told us Kariobangi Sharks plays very good football but very naive football. Endelea.
Kariobangi Sharks shida yao kubwa imekuwa convert hizo chances hii season. Ni timu imekuwa create chances mingi sana kwa game, but sasa I think hiyo kosa top prolific striker ndo kitu imewacost, na ubashiri wangu ni kwamba msimu ukiisha
Hawana lao.
Hawana lao na Ya, na itakuwa pigo kubwa sana kwa mpira wetu wa Kenya na pia kocha Mluya ambaye ni kocha Ana nurture talent sana na kuheshimu sana kocha Mluya.
Mimba lazima itoke. William. But he will get a team, I think so.
I think I hope so.
Kama wataenda.
Yeah.